Hivi ushaijaribu kupunguza mwili wako kwa kufanya mazoezi na kufanya dieting, lakini mwishoni ikashindikana kuondoa ile sehemu ya chini ya tumbo ambayo tunaitaga tumbo ng'ang'anizi? Basi kama changamoto hii imeshawahi kukukuta, naomba ubaki na mimi. Habari, mimi naitwa Fitness Coach Ben, expert wa masuala ya sports science, fitness, weight loss, fat loss na bodybuilding. Na leo tutaongelea kuhusiana na swala zima la jinsi ya kuweza kuondoa tumbo ng'ang'anizi endapo pale mtu amejaribu kufanya njia zote baada ya kufanya mazoezi na kila kitu, lakini tumbo limegoma kuondoka. Sasa basi, kitu cha kwanza unachobidi ufahamu ni kwamba mwili wa binadamu umejengwa na uzito wa vitu vingi ili kuweza kutengeneza uzito mzima wa mwili. Kuna uzito wa tishu ambao tunaongelea misuli, kuna uzito wa majimaji ambao tunaita water mass, tunakuja kwenye uzito wa mafuta tunaita fat mass, na pia uzito wa mifupa. Kwa ukija kuangalia vyote kwa ujumla ndio inaweza kutengeneza uzito wa binadamu. Na katika vitu vinne ambavyo tumeviongelea ambavyo vinaashiria uzito wa mwili wako, ni vitu vitatu sana sana kutangulia sana katika kupunguza mwili wako. Namaanisha katika uzito wa tishu ambao ni misuli, uzito wa maji maji ambayo yako kwenye mwili wako, na pamoja na uzito wa mafuta. Na katika kitu ambacho nachotaka uweze kuzingatia kwa makini na nataka unisikilize kwa makini. Ukianza kufanya dieting, kitu cha kwanza ambacho kinaanza kupungua ni water content, yale maji maji ya mwili. Na ndio maana ni rahisi sana kuweza kupunguza uzito wako katika zile stage za mwanzo za dieting unayoifanya. Cha pili kinachokuja kufuata katika kupunguza mwili ni misuli ya mwili. Na cha mwisho kabisa kinakuwa ni mafuta. Mafuta mara nyingi inakuwa ni king'ang'anizi. Na ni mara nyingi sana unakuta mtu ame lose sehemu kubwa sana ya mwili wake, amempunguza sehemu kubwa sana ya mwili wake, lakini unakuta sehemu zile ambazo zina mafuta futa sana sana kwenye mid section ama kwenye ile tumbo la chini, kwenye mikono, inakuwa ni kitu kigumu sana kupunguza katika mwili wake. Sasa basi tuseme kwamba tuna changamoto hiyo kubaki na yale mafuta ambayo ni ng'ang'anizi katika mwili. Tunaweza kuchukua hatua gani ili kuweza kukabiliana nayo? Na kiukweli hatua ambazo tunaweza tukazitumia mainly ziko tatu. Na hatua ya kwanza tunaongelea kuhusiana na chakula. Kuhusiana na chakula inamaanisha kwamba unatakiwa ule chakula ambacho kiko low in calorie. Inamaanisha utakuwa kwenye calorie deficit. Inamaanisha calorie ni nguvu inayopatikana kwenye chakula ambayo inakufanya wewe kuweza kufanya shughuli zote ambazo ziko ndani ya mwili wako kama mapigo ya moyo na kila kitu, ama kukuwezesha kufanya shughuli za kila siku. Ukiwa kama mwanaume unaweza kuwa unatakiwa uwe unatumia calorie katika maintenance, average yake ni 2400, kwa mwanamke ni 2000. Inamaanisha vyakula unavyotakiwa kuvila vinatakiwa viwe chini ya kiwango cha 2000 ili kwamba kiweze kuwezesha uweze kutumia kile chakula kilichojihifadhi. Na pia inamaanisha unatakiwa wewe ule vyakula vingi ambavyo viko enriched na protein ambavyo vinaweza kusaidia wewe ukachoma zaidi yale mafuta yaliyokuwepo. Na kwa kusema hivyo, inabidi niwakumbushe kwamba Kuwa Fit sisi tunaandaga diet nyingi sana, na tuna diet ambayo inaweza kukusaidia kwa wale watu ambao wanashindwa wao kujipangilia jinsi ya kula. Sisi kama professional tunaweza tukakuandalia plani nzuri ambayo inaweza kusaidia wewe kuweza kupunguza mafuta ambayo yako katika eneo ya mwili wako na ukaweza kustandardize kiwango cha kalori ambacho unakuwa unakitumia kwa siku. Na pia Kuwa Fit tumekuandalia green tea masala ambayo ni masala iliyotengenezwa na mimea tofauti tofauti mitano pamoja na green tea ambayo infusion yake ama mchanganyiko wake unasaidia sana kuweza kupunguza tumbo ama kupunguza ukubwa wa tumbo pia na uzito wa mwili wako. Na tukitoka hapa tunaenda kwenye hatua ya pili ambayo tunamaanisha kwenye huko huko kwenye chakula tunaongea kuhusiana na kiwango cha maji. Na maanisha kwamba kwa siku unatakiwa ujitahidi sana uwe hydrated, utumie maji at least lita 3 kwa siku. Kama una kweli unasumbuliwa na mafuta ama tuseme na belly fat ambayo imejirundika katika tumbo lako ambayo imegoma kweli kuondoka, unatakiwa unakunywa maji mengi at least 3 liters average per day, itakusaidia sana. Na tukitoka kwenye upande wa chakula tunakuja kwenye upande wa pili ambao tunaongelea kuhusiana na swala zima la mazoezi. Kuhusiana na mazoezi inamaanisha watu wengi sana wanajua kwamba lazima ufanye mazoezi ya cardio, yale ya kuchoma mafuta kwa kutumia pumzi nyingi, labda useme kama kusprint, kukimbia, kufanya hizi modern cardio, inamaanisha kama tuseme burpees na nini. Sasa kiukweli unatakiwa utumie akili nyingi sana. Ukiwa unafanya mazoezi ambayo yako high intensity ama useme mazoezi makali sana, hausaidii changamoto iliyokuwepo. Yale mafuta yanatakiwa yachomwe kwa njia ya tofauti. Unatakiwa kufanya mazoezi ambayo yanaitwa low steady state cardio.
Low steady state cardio inamaanisha ni mazoezi ambayo hayatumii pumzi nyingi sana, kama kutembea, kusema kama ni unasema unatembea kwenye treadmill ama unatembea barabarani, kufanya simple aerobics ambayo unakuta labda zinaenda chini ya 130 mbps, mazoezi tu ambayo marahisi ambayo kuna kusaidia uwe na movement tu ambayo ni genuine ambayo inaweza kusaidia, kwa sababu ni kitu ambacho unatakiwa kusolve kwa kipindi ambacho ni kirefu. Na pia kwenye swala la mazoezi hapo hapo, swala la kunyanyua uzito ama kunyanyua weights ama useme kunyanyua chuma ni muhimu sana. Haimaanishi kwamba unataka kujenga misuli uwe kama bodybuilder ama bouncer, hapana. Kujenga misuli ni muhimu sana katika vile umri unavyozidi kwenda, hasa kuanzia ukishafika miaka 30 kuendelea, na hata pia kama wewe una changamoto ya kuwa na mwili mkubwa. Kwa sababu gani? Unavyozidi kufanya mazoezi ya kujenga misuli inamaanisha unazidi kuburn calories per day, unaongeza kiwango cha wewe kuchoma yale mafuta ambayo yanakuwa yamejirundika katika mwili wako na unajenga physique. Kwa sababu kitu cha kwanza ambacho kinaonyesha kwamba wewe mtu yuko fiti ni ujisi, yani tuseme ni ile morphology ama muonekano wa misuli ya mtu. Kwa hiyo the more unavyozidi kufanya mazoezi ya kufanya body, ya kunyanyua uzito, the more unavyozidi kuchoma mafuta uliokuwa nao kwenye mwili. Na tukitoka hivyo kwenye kitu cha tatu ambacho ni cha muhimu kuliko vyote ni consistency. Kitu cha msingi kuliko chochote ni consistency. Ukiwa mtu ambao wewe kila leo unasikiliza hivi unafuata hivi, kesho unasikiliza huko unafuata hivi, unabadilisha rutini yako kila siku ya ulaji na mazoezi, hautafikia lengo. Utakuwa unatoka kwenye diet hii unaenda kwenye nyingine, utatoka kwenye mazoezi hayo utaenda kwenye mingine. You have to trust the process. Ukishindwa ku trust the process, mahali utapofikia itakuwa ni pagumu wewe kurudi. Kwa hiyo guys, hivyo ndivyo unavyoweza kupambana na yale mafuta ambayo yamejirundika chini ya tumbo, hasa kwa wale watu ambao tayari wameshafanya njia zote za kupunguza mwili, lakini mikono na tumbo imegoma kuondoka. So guys, na hope umeenjoy this video. Mpaka next time, I hope you'll be with us.